Mtoto moto upite.
Mtoto ana akili huyu.
Mokotana haikuhusu.
Ana akili.
Matanazizozomonta.
Mtoto ana akili.
Repropokotanasa.
Amevuka viwango.
Endremenikotonomokosanta.
Kwetu tunaua.
Ni zamanta.
Tumetoa makafara wengi.
Kwetu tunahuisha.
Bwana Yesu hatumjui.
Tuna kafara moja.
Hatumjui.
Sisi tunamjua.
Ni hatumjui.
Sisi tunamjua.
Nimeoa kwenye ukoo unaojifanya umeokoka.
Haujifanyi.
Hakuna cha uokovu hapa.
Ni kwenu tu. Hapa upo.
Mama anajifanya kaokoka.
Ajifanya ameokoka kweli.
Amenisumbua sana.
Na anakumaliza sasa.
Mali zimepigwa.
Na tunarejesha kwake zote.
Haya.
Ondoka kwenye maisha haya. Katika jina la Yesu. Mtoto, mama waachiwe huru kuanzia sasa.
Eti kanajifanya kanasoma Biblia.
Akajifanya.
Usiku tumekalisha mavi, mpumbavu wewe.
Ni samanto tono mokoromosa tata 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 tata. Tunabadilisha, unakula wewe.
Oh,
Back to sender. Kwa jina la Yesu. Umwachie kwa damu ya Yesu. Afunguliwe kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Malaika kamata huyu baba mkorofi. Piga, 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 piga. One.
Hivi mnajua mnanipiga?
Tunaelewa.
Mnajua?
Na wewe unajua unaumia.
Mnajua?
Eh?
Unajua?
Na wewe unajua unaumia.
We mama wewe.
Ni Samantha.
Nimeshakuonya, nimekuonya, nimekuonya.
Malaika ongeza vipigo.
Nimekuonya.
Inaonekana na kiburi.
Hii madhabahu gani ina moto?
Nomokopoko sakatata atana masindele ripe mokota tatana gamata na haribu kila nguvu za
Waganga, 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 waganga. Waganga mnaniacha.
Njoni, njoni waganga, msikimbie tena. Mokopoko takapaka.
Waganga mnaniacha.
Waganga.
Waganga, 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 waganga.
Waganga msikimbie kazi, njoo hapa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila uganga uliofanyika, kila uchawi uliofanyika, nachoma, nachoma, nachoma. Achia baba awe huru, arudi kwa magoti. Waganga teketea, na mtoa kwenye hizo nguvu za giza. Alitumainia waganga, leo namtenga nao, namtenga na nguvu zote za giza kwa jina la Yesu.
Baba, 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 baba.
Nairejesha familia kwenye kusudi la Mungu, nairejesha hii familia kwenye mapenzi ya Mungu.
Oh, baba, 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 baba. Unanikosesha.
Zomonta,
Unanikosesha. Unanikosesha, nakwambia unanikosesha. Usiku umeamka unasoma, unasoma, unajua kusoma sana wewe.
Nozomonda na manta tene mekiko
Umeishia kidato cha ngapi wewe mpumbavu mkubwa?
nikopoko
Oria baba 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 baba.
Nachoma, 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 nachoma.
Oye, de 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 de.
Kuanzia leo ondoka kwenye haya maisha, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu.
Nataka nitubu, nataka nitubu.
Ndio lengo letu.
Ninatubu kwenye madhabahu gani?
Hii hapa.
Kama madhabahu yenu ina moto,
Hii madhabahu ya moto ndio ya kutubu. Haya, njoo utubu.
madhabahu yenu haina kafara kwanza.
Inayo.
Mimi nimemiliki makafara, waganga wametengeneza kafara. Mtoto kuanzia juzi tumemchukua, wanaona wako na mtoto lakini hayupo tena.
Na kuanzia leo, Leo amerudi.
Eti kamesoma mpaka diploma ya pili. Ha!
Leo mtoto amerudi.
Diploma inaishia hapa.
Nokopoko sakatata.
Diploma imepotea. Orie bebe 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 bebe.
Tunarejesha vilivyopotea.
Oria baba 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 baba.
Vinarejeshwa vilivyopotea, vinarejeshwa vilivyopotea katika jina la Yesu.
Woo!
Una mamlaka tena kwa jina la Yesu.
Oi.
Mokopoko sakatata. Navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo Navunja hilo agano.
Mapepo, majini mlitumwa kwa kusudi baya.
Navunja hilo agano, navunja. Leo mnateketezwa.
Leo Oh, ameshuka mwenyewe.
Eh?
Mzee wa siku anapita na upanga wa moto. Mmekufa.
Hamtapona.
Romo kosata.
Ukoo usikie. Madhabahu za makafara sikia.
Ziteketee.
Kwenye ukoo wa Elioni Mremi ninaita makafara. Sanduku la agano la makafara linapotezwa, linateketezwa kwa damu kwa damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh damu ya Yesu, oh damu ya Yesu.
Kuanzia leo ya Yesu, ya Yesu inamaliza na ukoo ukombolewe wote.
Nimemdhihaki, nimemchafua, msamaha kwa kuwa nimemdhihaki na kumtesa.
Unasemaje? Unamuomba mke wa
Nimeshambulia mpaka kizazi chake. Mzaliwa wa kwanza nimeua ndoa yake. Sasa mke wake, mume wake ameondoka kwenye familia.
Ni wakati wako wa kurudi sasa.
Oria baba baba baba, oh baba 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 baba.
Urejee katika jina.
Tamke baba mzaa baba ambao sifanyeje?
Yaani kuna ulikuwa unasikia kitu kinasema ndani.
Kuna laana.
Hayo maelekezo nani alikuwa anakupa?
Mtoto wangu mimi sasa ni wakati nilikuwa namwambia mtoto wangu ikaje hiyo roho sasa.
Ikawa inasema ndani yako.
Ikawa inasema hapana, kwa mtoto wangu anavyoongea kama anavyoongea na wewe.
Ulikuwa unamwombea mtoto wako ukamnasa.
Ikaja sasa ikaniambia sasa.
Ikawa inasema
Akaniambia ukiangalia kwenu kwa watoto wa kike hamna mtoto alofanyaje aliyesoma. Ukaja kwa wajukuu, kaangalia kwa wajukuu kwa watoto wa kike hamna pia alofanyaje aliyesoma.
Elias.
Mjukuu wa kwanza wa kike aliyosoma ni mtoto wangu huyu anayekuja naye hapa. Sawa. Sasa akaniambia pale kwenu pana laana. Sawa. Akaniambia unajua laana ilikujaje? Kuna mke wa kwanza wa babako mdogo. Ukiangalia mwanamke kweli sifanyeje, mimi simjui. So mwanamke akaa amekuja, akaniambia alipokuja babako kwa vile sio nini, sio kwamba alipenda. Babako sasa alisomea wanajeshi. Mwanamke yule kuondoka kama ameondoka na nini? Na kile cheti chake. Akaa ameenda kuolewa upande mwingine. Sawa. Ule upande alienda kuolewa, kile cheti alichoondoka nacho pale nyumbani kwetu, ndicho alichoondoka kufanyaje? Kumpa mume wake anafanyia nacho nini? Kazi. Sawa. Akaniambia pale alivyoondoka aliotesha mti. Ule mti kuna maneno anafanyaje? Aliutamkia. Sawa. Sasa sauti kanambia ukienda nenda na huyu mtoto. Huyu mtoto atakuonyesha, utakata huo mti. Sawa. Ukishakata huo mti mambo yote anafanyaje? Yameisha. Alafu ufanye nini? Ukatoe ile laana, uombe, utoe ile laana. Sio uende kwa gaziba, ukatoe ile laana. Sawa. Nikaa namsikiliza kweli. Sawa. Akaniambia, ikaja tena ile sauti nyingine. Sawa. Akaniambia kwenu kuna mtoto ambaye ashakuwa dokta. Nikamwambia hapana. Kwa upande wa mume wako kuna mtoto ashakuwa dokta? Nikamwambia hapana. Mtoto wako anakuja kuwa dokta mkubwa, lakini kuna roho inafanyaje? Inazuia ndoto zake. Ikaniambia nilikupa kazi ya kumlinda huyo mtoto, umemlinda? Nikamwambia ndio. Umemlinda na nini? Mtoto juzi alikukimbia hapa nusu kupata ajali, lakini ukiangalia kule mtoto usiku alinikimbia usiku nusura kupata ajali, kukimbilia kazini kwa nani? Kwa baba yake. Haya, ikaja tena, wakati namwambia mtoto hiyo sauti inakuwa inafanyaje? Inakuja. Akaniambia tena ulikuwa mjamzito. Unakumbuka ile mimba ilienda wapi? Kweli mimba ikawa imefanyaje? Imetoka pasipo kujua imetoka tokaje yani. Unajua mimba imechukuliwa na nani? Nikamwambia sijui. Akaniambia sasa nenda pale kanisani. Kanisani kwenu unakosali, kalale madhabahuni na tumbo. Sawa. Sasa jana nilipokuja nikaa nimeombewa. Kweli kuna kitu kama kimenipiga shoti. Nikaa kweli nimejikuta nimelala madhabahuni na tumbo. Yaani sijui nijikuta kutaje. Nikajikuta nimelala madhabahuni na tumbo. Nikaa kweli kama naletewa sasa nini? Naletewa mtoto mwingine. Nikaa sasa kama sijui naota au la. Nikapoteza ile ndoto. Akaniambia ile sauti nyingine ikaja tena. Ikaniambia mtoto wako wa pili mpeleke kesho wapi? Kanisani leo yani mpeleke. Akaambia, nikamwambia nimpeleke kwani wewe ni nani? Akaambia usitaki kutujua sisi ni nani. Tumeshakwambia. Na mtoto wako unafanyaje? Unamuombea. Nikamwambia sawa. Ikaja ikaniambia tulikupa kazi ya kufunga. Nikamwambia mimi nimefunga. Wewe ni mfungo wa watu wengi. Tulikupa mfungo wako mwenyewe. Kwa nini unadharau? Nikasema sijadharau. Akaniambia sasa mfungo ukiisha tutakuja, tutakupa kazi. Una habari mtoto wako amefunga mbili kavu? Nikamwambia hapana. Basi mtoto wako amefunga mbili kavu. Wewe una habari? Wewe ni mzazi gani? Sasa ile sauti ikawa inafanyaje? Nashindana nayo sasa. Mara nikafanyaje? Nikapuuza. Sasa jana usiku mwa kilichonikuta, yaani naona kama naadhibiwa sasa mimi.
Kwa nini nakaidi? Nani naadhibiwa? Maana mimi huwaga nasikiliza kipindi cha hewani Happy daraja mbili. Huwaga nasikiliza. Lakini jana nilishindwa kabisa.
Nitasema na siku ya
Cha saa 9.
Yeah.
Lakini jana nilishindwa kabisa. Sasa nimefika hapa, nilipofika tumbo kwenye kitovu kikaa kimeniuma, tumbo likaa linaniuma kweli mpaka nikaa nimelishikilia. Sasa sijui. Sasa mtoto anaponiambia nikavunje laana kwetu. Sasa laana mimi nitaianzaje? Sasa kaniambia utaenda kwa wachungaji watakusaidia.
Okay. Sawa sawa, tutakusaidia. Tunaishughulikia hapa. Alikufa Kalvari.
Hizo laana huwezi, unajua hizo laana hauwezi.
Eh?
Hauwezi. Ile familia ifanikiwi.
Ile?
Haifanikiwi.
Eh?
Haifanikiwi, hauwezi.
Eh?
Hauwezi.
Kwa nini?
Hauwezi. Hauwezi. Mtoto wake anatumika kiungu mtoto wake lakini hauwezi.
Wewe nani? Eh.
Hauwezi.
Eh?
Hauwezi.
Eh? Kalvari. Unaujua msalaba wewe?
Msalaba, hata sisi tuna msalaba.
Msalaba.
Hata sisi tuna msalaba. Hata sisi tuna msalaba wa shingoni.
Ukoje wa kweli? Wa shingoni.
Wa shingoni.
Ah, ule wenye vishanga shanga.
Wa shingoni.
Eh? Sasa sio msalaba wa shingoni. Ni ule msalaba OG. Kuna damu ilimwagika.
Hawezi.
Kuondoa laana zote. Atatatatatatata. Huo mti na ukata. Yes.
Hawezi.
Bila kufika huko na kukata sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hawezi. Hawezi.
Kila laana iliyotamkwa hapo mahali katika jina la Yesu naifuta, naifuta kupitia damu ya Yesu. Atatatatata. Atatatatata. Moto pite, moto pite, moto pite.
Ukitoa laana na tumbo lake.
Nakapasa.
Na tumbo lake.
Atatatatata.
Na tumbo lake.
Tumbo la nani?
Na tumbo la mama.
Kwani shilingi ngapi?
Na tumbo la mama.
1, 2,
Hawezi kushika, usishike ile tumbo. Usishike ile tumbo. Usishike, usishike.
Nashika.
Unashika tumbo la nini? Unashika, usishike.
Kuondoa laana zote. Laana kwa damu.
Unashika tumbo la nini?
Tumbo hili limebarikiwa.
Usishike.
Nimeweka
Unashika tumbo la nini? Unajua tumbo la nini?
Moto.
Unajua tumbo la nini?
Moto pita.
Unajua tumbo la nini? Tumechukua mtoto. Tumechukua mtoto.
Narudisha.
Tumechukua. Na tumechukua.
Narudisha. Narudisha.
Hamna.
Narudisha.
Hamna, nasema achia tumbo.
Narudisha. Narudisha.
Achia tumbo.
Narudisha. Narudisha.
Watu wa laana. Ukitoa na tumboni. Twende sasa. Safiri sasa. Safiri.
Tunaondoka sasa.
Safiri.
1, 2, 3.
Safiri. Safiri sasa.
Tumefika.
Unajua kwetu.
Tayari.
Unajua kwetu.
Tuko hapo nyumbani.
Unajua kwetu. Unajua uko wetu.
Tuko hapo.
Unajua uko wetu.
Niko ndani.
Unajua uko wetu. Unajua nyumba yetu. Unajua nyumba yetu. Unajua nyumba yetu. Unajua nyumba yetu.
Napita kwenye hiyo nyumba.
Hapana. Babangu unamjua vizuri.
Napita kwenye hiyo nyumba. Namjua.
Babangu unamjua vizuri.
Huyu hapa amekamatwa.
Babangu unamjua vizuri.
Moto pite, moto pite. Nalipua chochote kilichotamkwa. Hicho cheti kilichochukuliwa. Malaika kamata. Rejesha. Moto pite. Neema yao irudi.
Tumefanya nini?
Amakaposa. Robra makopokosa.
Mtoto wake tumefanya nini? Twende.
Nizamata.
Twende.
Wapili aje.
Tumefanya nini?
Makapatata.
Tumefanya nini?
Nini kimefanyika?
Tumefanya nini?
Moto pite.
Tumeshika elimu.
Moto pite.
Tumeshika elimu.
Nairudisha.
Hawezi.
Imeandikwa.
Hawezi.
Usimwache elimu aende zake.
Hawezi. Hawezi.
Elimu njoo kwa mtoto wa pili, anarejeshewa elimu yake katika jina la Yesu.
Hawezi. Hawezi. Hawezi.
Yote yanawezekana kwake aaminie.
Hawezi. Hapana. Hapana. Hapana.
Mama amemwamini Mungu, amemleta madhabahuni, vyote vinarejeshwa.
Hapana.
Haya, kingine nini mmeshika?
Haya, kwa wazazi wake. Kaka yake unamjua? Kaka yake unamjua?
Rebetenika, mbingu inamjua.
Kaka yake sasa hivi ni wa kuoa.
Rapakata.
Unamjua? Nenda sasa.
Hajaoa bado.
Nenda.
Kaka njoo.
Nenda.
Rapakatata. Ni wakati wako kuoa kaka.
Nenda sasa.
Kaka oa kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayomzuia Atatatatata.
Mimi ndo kaka.
Kaka, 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 wakati wa kuoa umefika. Kwa nini unakaa? Kwa jina la Yesu na kufungua. Oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo roho iliyokukamata ikuachie kwa damu ya Yesu. 1 2 3, be free kwa jina la Yesu. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Familia inafunguliwa leo kwa damu ya Yesu.
Kaka alichukuliwa. Kakake alichukuliwa. Kakake alichukuliwa. Kakake alichukuliwa.
Nani kamchukua?
Kakake alichukuliwa.
Nani kamchukua?
Hii familia inajua kutoka.
Rapra
Mtu anakuja, oh, naomba mtoto akafanye kazi. Nampa mtoto aenda kufanya kazi.
Ni zamani.
Fanya kazi.
Oro
Akifanya kazi watu wanatembelea nyota baba.
Nokopoko Ramandorobokotata yemekitata.
Watu wanatembelea nyota baba. Watu wanatembelea nyota baba.
Leo nyota zinarudishwa mama.
Watu wanatembelea nyota baba.
Nyota zinarudishwa. Ramanda ramata.
Watu wanatembelea nyota. Nyota inatembelewa.
Nyota inarudishwa.
Mtu anakaa na kuangalia huyu nyota yake iko vipi? Anaivuta baba. Anakuwa ndo anatajirika.
Makaposa kata. Leo amepatikana asemaye rudisha. Nasema rudisha hiyo nyota. Rudisha hiyo nyota. Rudisha hiyo nyota. Rudisha hiyo nyota. 1 2 3 back kwa jina la Yesu. Atatatata. Akili iwe sawasawa kwa huyo kaka yake kuanzia sasa, afanye mambo yake, aoe, aishi, aendeleze familia katika jina la Yesu. Yeyote anayetumia nyota yake, nasema kuanzia leo stop kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Familia inafunguliwa leo, familia inaachiwa. Mwachie. Moto pite, moto pite, moto pite kwa jina la Yesu. Uzezeta wote out, uzezeta wote out. Yes, anarudiwa na akili, anarudiwa na ufahamu wake. Kuanzia leo familia imekombolewa, familia iko huru. Natangaza uhuru kwa familia, waendelee. Madokta wawe madokta, wakuoa waoe.
Haya, twende, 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 twende.
Atatata, twende wapi tena?
Unasema umefika.
Twende.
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 Pale kwetu kuna mchawi hamna mchawi?
Nizamanta adonomokotatatata atatatatatatatata.
Sema. Sema. Sema, sema, sema umefika.
Hakuna uchawi juu ya Yakobo.
Sema. Na mtoto anafundishwa sasa mwingine.
Atana kamosa katana rimandorobokotata enderemeseke.
Kuna mtoto anafundishwa. Mtoto akienda shule anafundishwa A, E, I, O, U. Sasa anafundishwa kidogo kidogo, anamaliza hii familia. Anamaliza.
Mtoto yupi anafundishwa uchawi?
Mtoto wa mamangu mdogo anafundishwa kidogo kidogo uchawi.
Leo nasema hivi, ninamkamata huyo anayefundisha.
Anafundishwa. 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 Kamata.
Kwanza naanza na mwalimu.
Anafundishwa. Anafundishwa. Anafundishwa.
Mwalimu unayefundisha uchawi na kukamata kwa jina la Yesu na kupiga.
Anafundishwa. Anafundishwa.
Aya, namchukua huyo mtoto anayejifunza uchawi kuanzia sasa, ninamfungua.
Utaniweza, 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 hata
Atatatatata. Wewe, wewe, wewe uliwezwa msalabani wakakupiga nesendila
utaniweza, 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 utaniweza.
joka, si joka wewe, si joka wewe, na kuponda kichwa, nakuja, niko hapa.
Njoo sasa, ingia, ingia, ingia sasa, njoo, njoo, njoo tukutane, njoo tukutane, njoo tukutane, na kurushia hilo, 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 natoboa macho, natoboa macho, hiyo, natoboa, natoboa, natoboa macho, natoboa macho, natoboa macho, natoboa macho, natoboa macho, natoboa, natoboa macho, njoo, njoo sasa, njoo, njoo sasa, nakutoboa macho, njoo, njoo, natoboa macho, hayo macho, natoboa macho, natoboa macho, natoboa macho, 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 natoboa, njoo, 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 nitoboe, njoo, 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 njoo.
1 2 3, si tumekutana? Mbona unatetemeka? Atatatata, lije lije, toboa toboa. Atatatata, wewe ndio unatoboka. Mbona unatoboka mwenyewe? Ona, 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 unalia. Unalia, nimekuja, nimekuja, nimekuja. Mbona unajitoboa mwenyewe? Unaniangalia, niangalie, nasema niangalie. Mbona umefumba macho? 1 2 3 go! Kwa jina la Yesu. Nena, nena mama, nesaka, familia yako iko huru, utateswa tena na nguvu za kichaa. Watoto wako wawe huru. Omoko sandaraji, katika jina la Yesu. Wakasome wawe madokta kwa jina la Yesu. Haleluya. Namna hiyo amenaswa, zinaondoka hewani. Mungu ni mwema, leo ametupa nafasi nyingine tena kwa ajili ya kipindi chetu hiki cha Kaa Uweponi. Mungu ni mwema sana. Siko peke yangu, niko pamoja na ndugu zangu tukishirikiana katika kulichambua neno la Mungu na kufunua kile Mungu anachotufunulia katika uwepo wa Bwana. Mungu kawaida yake anagawa kwa huyu wiki, kwa huyu wiki, kwa huyu wiki. Hampi mtu mmoja vyote. Ndio maana umoja ni kitu cha muhimu sana. Huyu anapewa, huyu anapewa, huyu anapewa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa upendo wako wa ajabu ambao unauonyesha kwenye maisha yetu. Ninalibariki jina lako takatifu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kutupa tena kipindi hiki cha kukaa uweponi mwako. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Basi tuko pamoja na ndugu zangu hapa. Kuna
Simon Joakim, Frank Amon.
na sio Frank Kiswahili leo.
Amon Swai, yes.
Okay.
Pamoja na host wetu mtumishi Asajile John Masika, mimi ni mshirika wa kipindi hiki cha Kaa Poni Jafar Juma.
Amen. Hallelujah. Napenda hiyo Asajile John Masika. Sasa usikie Mgasha anavyoitamka. Asajile John Masika. Unajua nilipokuwa O level walikuwa wananiita Ajoma.
Vizuri kabisa.
Asajile John Masika.
Masika.
Haya bwana.
Hallelujah.
Mungu ni mwema, ametupa nafasi nyingine tena. Tumezisikia hizo amenaswa. Watu wanafuatilia sehemu mbalimbali. Ni stori za mjini sasa. Amenaswa. Unajua jana alikuja mabinti fulani hapa. Wakasema ilikuwa inasikika amenaswa kipindi. Wakapigiwa simu kutoka Mwanza. Uone uzuri wa mambo ya hewani. Si YouTube wanaangalia kule. Sasa hivi wanatusikiliza. Akapiga simu, dada yao yuko Mwanza. Sasa mnasikiliza amenaswa?
Hallelujah.
Wao wako busy, mara mwingine bafuni, si unajua saa kama hizi purukushani nyingi. Na ndio maana kwenye YouTube kipo wale wenye bando zao, hata kama hujasikia utakuta kila kitu, andika tu Shalom Fire Online TV, utakuta vitu vimetunzwa kule.
Kabisa.
Maana radio unakuta kipindi hakirudiwi, kikipita kimepita. Lakini ukitaka kusikiliza kwa utulivu zaidi, akawapigia simu, jamani, nini? Kwani nini? Kwa ndugu yangu, mmenaswa huko. Kumbe mambo yao yalikuwa yanaelezwa kule. Nini kimefanyika kwenye familia hili na lile. Basi wakaja. Ikabidi waweke appointment kwamba tunakuja tuhudumie sasa mchungaji, ndio tumenaswa hivi. Basi kabidi waende. Nikwambia, lakini yaliyokuwa yanaelezwa ni ya kweli. Ni kweli kabisa. Kitu hiki kimekaa hivi, hiki kimekaa hivi. Sasa nikawafundisha mbinu jinsi ya kupigana kiroho. Hata kama umesikia shangazi ndio ana nani, msalimie tu, si ndio? Kuanzia sasa usipite. Pita tu. Ila hakikisha uko sawa sawa. Maana ukipita kizembe unashughulikiwa.
Utabebwa na mafuriko.
Ya, unabeba. Kwa hiyo inategemeana na, ni kama siku ile nimenasa wale walikuwa wanaangalia TV. Kulikuwa na nabii feki anahubiri kwenye channel fulani.
Yes.
Sasa walikuwa yeye na mume wake. Lakini yule nabii feki wakati anaonyesha mazingaombo yake akawa anamtoa nyoka kwa mtu. Kumbe huyo nyoka alitoka kwenye screen akaja kwa huyu.
Akaingia.
Unaona? Wakasema tunawaangalia watu dhaifu, wanapotuangalia sisi tunaingia kwao. Unaona? Kwa hiyo si unajua pepo anaweza kamuingia huyu asiingie kwa huyu. Sasa usije kuuliza kwa nini huyu ameingiliwa? Kwa nini huyu? Kuna milango ambayo nafikiri kuanzia wiki ijayo tutakuwa tukichambua kiundani sana, na utajiona kwa nini pepo anarudirudi kwangu, kwa nini pepo huyu ni kama vile hayamwingii. Unaona, kuna mazingira ambayo pepo wanapenda kuingia. Okay, labda tuangalie hii amenaswa. Tena hizi ni za leo leo tu asubuhi. Leo kulikuwa na mafuriko pale kanisani. Baada ya Morning Glory watu mpaka wamenizidi, ibidi niwaache wengine nikimbilie kwenye kipindi. Maana kwenye kipindi wanatusikiliza wengi kuliko wale.
Kuliko kabisa.
Unajua unapowaona watu na hili linakumulika hapo na radio inaongea, watu wengi wanakusikia. Ni maelfu ya watu saa hii wanasikiliza.
Kabisa.
Tumepata watu wanatoka Kilimanjaro, Moshi. Sasa ndio kama hiyo ya jana, mtu kutoka Mwanza anawapigia simu watu wa Arusha, sikilizeni amenaswa. Na Mungu alikuwa anaeleza mambo kwa ajili ya familia yao.
Amina.
Na zaidi ya yote, kuna mambo ya ajabu sana ambayo yanaendelea hapa mpaka nabaki kushangaa. Sisi huwa tunafanya kama vitu tumeshazoea sasa, lakini watu wanafunguliwa.
Vitu vya kawaida kabisa.
Na kingine ambacho nasikia huruma sana, watu wanateseka, watu wanateswa.
Sana sana sana.
Wanateswa na nguvu za giza.
Ya, unaona kama huyo mama wa kwanza, ile amenasa ya kwanza ilikuwa inasemaje?
Akasema huyu ni mke wangu. Na akamaliza akasema mimi nataka mtoto, anataka kufanya mtihani.
Huyu mama alikuja anasema mtoto wangu mitihani ikifika anaugua hoi, analazwa hospitali.
Na ana akili kweli darasani.
Ndio mtumishi.
Ikifika mtoto anaugua. Sasa akasema no. Kwa mume akaona ni kama vile huyu mume anataka kummaliza.
Kabisa.
Ikabidi aondoke kabisa. Sasa na watoto alifikiri yuko salama. Basi ndio kaja kwenye maombi. Ndio unasikia hilo jamaa linavyoongea kibabe. Na kutukana tukana. Shetani anamaanisha anachokifanya.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo imefika wakati tumkimbilie Yesu.
Kabisa.
Na mimi naviweka hivi makusudi ili watu wajue nyuma ya tatizo analopitia kuna roho gani.
Kuna roho gani?
Mimi sio kwamba nayaongelesha hapa ili tuone, unayaona yanavyokufanyia, tunayaona jina la Yesu jinsi linavyoshughulika.
Shughulika na hilo tatizo.
Unaona, mtu asisikilize tu mapepo anachokiongea, asikilize mimi ninayeongea nayo.
Ndio.
Yeah.
Ndio maana kilichokuwa kinawashangaza Wayahudi, ana mamlaka hata juu ya mapepo.
Elimu mpya hii.
Elimu mpya hii. Kuna maeneo ukipita kwa wachawi kule, Ukisikia Lushoto utasikia ukikipiga kifuu cha nazi kinaongea. Yaani wachawi wanatisha mtaani. Sasa hivi stori zibadilike.
Yeah.
Ukipita Shalom pepo hakuna linalotamba bure.
Yesu yuko mtaani.
Linalotamba.
Yeah. Isikike. Unapita mitaa Bagamoyo wewe. Usimsemeshe mtu vibaya. Kila mtu mwamkie, hata mti. Sasa imefika wakati jina la Yesu litukuke.
Amina, amina.
Amen.
Kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa.
Litapigwa.
Ni mambo gani mengine mmeyasikia kwenye hiyo amenaswa?
Mengine hapa anasema baada ya baba kutaka kumtoa kafara mama, akaona mama inamshindikana, labda ni nguvu gani ilikuwa inamsaidia mama asiweze kutoa kafara. Alafu pili anasema usiku analishwa mavi.
Yeah.
Alafu tatu akagusia madhabahu yenye moto.
Wewe usifikiri unapokula chakula usiku. Unajua mimi napenda nivilete hivyo hivyo ili mtu achukie hiyo hali. Maana kuna wengine kila siku analishwa hala akiamka yuko fiti tu.
Ndio, ndio.
Hakemei, haombi, hachukui hatua, anajiona ni raha, yani ni kama ni kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida.
Unaona? Mtu hana period sijui mwaka.
Mwaka.
Anaona tu ni kitu cha kawaida.
Unaona it's just normal.
Unaona? Kwa hiyo ni kweli watu wanapita kwenye mateso mengi, lakini wengine wanayavumilia. Ndio maana nimeamua kumuumbua shetani kusema mapepo yapo, yanakamata hata waliookoka.
Ndio mtumishi.
Waliookoka.
Na ndio nikaanza kuchambua njia zake huwa yanaingia vipi. Unaona? Ili watu tusikauke tu kwamba hapana hapana.
Waelewe.
Yaani unakuta mtu kikimtokea mtu anaogopa hata kusimulia, watanielewaje? Siko kiroho sana.
Utanielewaje? Sio kiroho sana.
Acha watu wakuelewa watakavyokuelewa.
Mtumishi, ni kweli kwa sababu hata leo kaja dada mmoja anasema ana zaidi ya miaka 2 amefungishwa, anakaa Njiro, amefungishwa ndoa kama miaka 2 iliyopita katika kanisa moja ambalo siwezi kulitaja. Lakini tangu wakati huo mpaka leo hajapata mtoto. Hajapata mtoto, alafu anaweza kuingia katika period, akawa katika period kwa muda wa miezi 3 mfululizo. Katika miaka yote hiyo anakutana na hiyo hali ambapo anaona kabisa sio hali ya kawaida, alafu anavumilia tu. Sasa nafikiri haya unayoyazungumza hapa mtumishi, na hapa tunapofanya haya mambo na majibu yanaonekana hivyo, yanakuwa ni fundisho kwa watu wengine wanapokutana na hali ambazo sio za kawaida, wajaribu kufuatilia kujua nini, kuna kitu gani nyuma ya jambo hilo.
Yeah. Yeah. Na nashukuru Mungu kwamba hizi amenaswa zimewafungua wengi. Jana mpaka saa 3 usiku tunaombea watu.
Kabisa.
Tunaombea watu. Namkumbuka mama mmoja, ndugu yake Jafari. Mama mmoja ndugu yake Jafari. Haya. Alikuja hapa ana POP mkononi. Nini? Miaka 17. Namuuliza mume wake sasa, yani ikitokea tu anapiga makelele anachanganyikiwa kwa muda, hapo anarudi kwenye situation. Imemtesa miaka 17. Ametembea kwenye makongamano kila mahali. Na alikuwa kwenye kongamano fulani amekuja na POP kabisa. Wala ule upako ukishuka watu wanavunjika mikono. Upako ukishuka watu wanakanyagana mpaka wanakufa. Unaona?
Wakinywa maji, wakinywa maji akanyaga mafuta.
Unaona? Sasa akawa amekuja. Hii POP nilikuwa kwenye kongamano yangu.
Jamani, tumekuja kwa ajili ya kuleta uzima au mauti?
Ndio.
Nikaanza kuomba naye, nikasikia mimi ni pepo mauti,
Mimi ni roho ya mauti.
roho ya mauti. Tukaanza hapo sasa. Niliwaambia condition, pepo nisikilize. Unajua wakati mwingine kung'ang'ana na pepo tunasumbua tu nguvu zetu.
Kabisa kabisa kabisa.
Wakati mwingine ni mamlaka. Nikasema sikia, huyu mtu ameumia mkono, nisisikie mkono unatikisika, tikiseni kwingine kote, lakini sio kwenye mkono. Ndugu, nikashangaa mkono mwingine ndio unatikisika, huu umeganda kama vile umesimama pale pale. Unaona, maana angejitikisa si amewekewa muhogo.
Ametii amri.
Sasa kuanza kuomba naye, ndugu yangu, kumbe kuna baba sasa yuko na mume wake, lakini baba mkwe ndio ametuma huyo mauti ili amtese, hawamtaki huyo mwanamke kwenye familia.
Ndio.
Na basi tukashughulikia ile mauti, wakasema na mkono. Ghafla nikakuta mtu si ana POP ilinyoshwa hivi, wakasema tulimtengua ili awe kilema, huyo hiyo mauti.
Hallelujah.
Kwa nini anatupeleka peleka huku kwenye maombi? Kwa hiyo tukaamua pale pale kwenye kongamano, tegua mkono ili awe kilema. Kwa hiyo inaonekana ni kwamba hata kama ile POP ingekuwa imemalizika, lakini bado kungekuwa na ulemavu kwenye
Inakuja kutolewa baadaye.
Kabisa kabisa.
mkono, maana nyuma yake kuna pepo ya.
Kuna roho.
Unajua alinyosha tu mkono tap, he, akasema ndugu yangu una POP, na alikuwa amekuja ameweka namna hii.
Na mtumishi, umesema ni baba mkwe alikuwa anamtesa, tuirekebishe ili kwamba asije akaona ni baba mkwe, maana najua lazima utakuwa uliongea naye kwamba roho iliyoko kwa baba mkwe inamtumikisha.
Unajua kwa nini hii inakuwaga namna hii? Kama tulivyosema, shetani hana mwili, hana damu na nyama,
Mwili. Ndio.
Hapana.
na Mungu ni roho, hana mwili kama wa kwetu.
Ndio.
Ili Mungu afanye kitu duniani lazima apitie kwa binadamu.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Ili pepo afanye kitu hapa duniani lazima apitie kwa binadamu. Sasa nikisema ni baba, ni kwamba pepo aliingia kwa baba.
Baba.
Ndio.
Na si ajabu sasa ndio hapa tunaanza kurudi kwenye somo letu ya kwamba chanzo ni dhambi.
Ndio. Dhambi.
Dhambi.
Huyu baba alikuwa na chuki, amemchukia.
Amchukia yule mkwe wake.
Mkwe wake
Sasa alipomchukia akaenda kwa
Yeah.
kwa
mganga.
Ganga.
mganga.
Kwa mganga ndio pasta ndio kuhani wa madhabahu ya
Madhabahu ya
Madhabahu ya
shetani.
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 Yes.
Unajua sisi watumishi tunapokuombea ni tunakuconnect na
Na Mungu
Na Mungu.
mbingu na Mungu.
na mbingu.
Waganga wa kienyeji wanakuconnect na kuzimu.
Kuzimu.
Nabii feki hata kama atalitumia jina la Yesu anakuconnect na kuzimu.
Na kuzimu. Yes.
Maana shetani ameona ameishiwa wateja, basi analitumia jina ili.
Apate
Na haya yote ni Yesu alisema kwamba nyakati za mwisho wataibuka manabii wa uongo baada ya kuona cha shetani kimekosa soko.
Kosa soko.
Unaona, wanakuja wengi, wanachokifanya pale ni kukuunganisha. Mmoja siku moja akaniambia nimenunua mafuta, lakini tangu nimeanza kutumia mafuta ya mtumishi mkubwa sana, nasikia hofu, yani kila wakati shindwa, yani anakaa hana tena amani. Sasa anayekutawala ni nani? Si shetani ndio anakucontrol wewe kila wakati, pepo tu, yani kila wakati ni kuona vitu vya ajabu ajabu. Na nashukuru Mungu sasa hivi baada ya watu kupata mafundisho wameanza kuona malaika. Wengine wanasema niliona wingu likishuka. Maana macho unakuta kwa sababu kile ulichofundishwa sana, ulichokiamini sana, ndicho unachokiona. Sasa ni ibada za sanamu. Kuchukua mafuta ni ibada ya sanamu. Kutumia maji ni ibada ya sanamu.
Kabisa kabisa.
Unakuta na sifu yale mafuta bwana ni kiboko.
Sio Yesu tena.
Sasa sio Yesu tena anayepokea utukufu. Ndio yale jana tukawa tunaambiwa ni sanamu.
Mafuta.
Kwa hiyo
Kwenye Amenaso mtumishi ile ya kwanza kabisa, kuna mahali aliongea akasema kwamba huyo ameoa, ametoka kwenye ukoo ambao wameokoka, na huyo mume wake alikuwa hajatoka kwenye ukoo ambao umeokoka.
yeah.
Sasa unawaambiaje hawa watu ambao wanaanzisha mahusiano na unakuta yeye ameokoka lakini amekutana na mtu ambaye hajaokoka, Baadaye wanaanzisha mahusiano na kuoana bila hiyo kuokoka, mtumishi.
Ndio maana watu wa Israel, tukiangalia Ibrahim, wakati wa kuoa walikuwa makini sana. Wenyewe walichukulia kabila, usioe nje ya kabila la Israeli. Unaona, kabila la Israeli. Yakobo tunaona alienda mpaka kwa yani ule ukoo walikuwa wanafuatilia kwa ukoo wao.
Kule kwa baba
Sasa leo hii Mwisraeli mwenzako ni mtu aliyeokoka.
Aliokoka.
Aliokoka. Sasa unaweza ukakuta mtu ameokoka lakini michanganyo kibao.
Na hajafunguliwa.
Hapo sasa unamsikiliza Roho Mtakatifu, ameokoka au ni wa mwilini? Unaona, ni wa mwilini. Unakuta sasa namna hiyo inabidi uangalie sana inapofika. Jana nashukuru watu wanafuatilia mafundisho. Jana na kijana alikuja na mchumba wake, akasema tumekuja kufanya check up. Akasema hamna shida. Leo kama ni kuvunja uchumba tutavunja. Juzi si unakumbuka nilivunja uchumba. Nilivunja uchumba. Sasa wakaja kujisalimisha. Wote ni hapa hapa kanisani. Kinachoendelea, tukaanza na kijana. Yaani nilifurahi. Wamekaa hapa na hapa, wako tayari kwa lolote litakalotokea. Haya, binti akanaswa hapa. Kiki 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 kiki. Kumbe kwenye ukoo wao wamefungwa, hakuna kuolewa. Nasema na hii haitatokea, tutaona. Yaani tumeshapata hizo taarifa, tunamshughulikia ipasavyo. Huyu wakioana hivi na hivi na nini na nini, tukawafukuza wale wasumbufu, uchumba uendelee, iwe ndoa safi.
Amen, amen.
Ya, na watu kama hao tunaendelea kuwafuatilia kwa karibu, ya changamoto wanazokutana nazo. Namshukuru mwingine ameshaingia kwenye ndoa yule tuliyomrusha, na amekutana na mengine huko kwenye ndoa. Sio mwisho. Ndio maana madhabahu, kujiconnect na madhabahu ni kitu cha muhimu sana. Changamoto zinakuja kila leo.
Kabisa.
Endelea kusikiliza mafundisho. Unapokutana na changamoto uwe tayari Mungu akufungue.
Amen.
Mtumishi umegusa madhabahu hapo, na kuna swali nilikuwa nimejiandaa na madhabahu. Akasema katika umenaso ya kwanza, akasema madhabahu ya kafara. Sasa ili watu waweze kujua madhabahu sahihi ya Mungu ni ipi na ya kafara ni ipi, hebu wape nani dalili yote ambayo ukiona hivi ujue hii madhabahu ni ya kafara. Ukiona hivi hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai, ili watu kidogo watoke nani katika hizo madhabahu ambazo zinawapa shida.
Kitu cha kwanza Mungu huwa anaongea, hicho ndicho unachotakiwa ujue
na ukisikilize.
Na wengine wanasikiliza kutoka kwa watu.
Yes.
Sikiliza kutoka kwa watu, lakini sikiliza kutoka moyoni mwako.
Kabisa.
Utasikia nilienda tu kwa sababu fulani nilishawishi, lakini moyo ulikosa amani kabisa, ulikataa.
Ulikataa kabisa. Ulikataa.
Kwa hiyo Mungu huwa anaanzaga kuongea na wewe mwenyewe, lakini ukizidisha maneno ya watu utakuta unawafuata watu badala yake.
Kabisa.
Fika hapo penye madhabahu unaosali, kama una mashaka, shika tu macho yako, mwambie Mungu, fungua macho yangu nione nini kinaendelea kwenye hii madhabahu.
Kabisa kabisa.
Mungu ni mwaminifu sana ukimwambia clear.
Kabisa.
Kitu kingine, matunda. Maana mimi kuna wengine nasikia, utasikia hii madhabahu iko hivi, huwa naanza kufuata matunda. Matunda ni vitendo vinavyoendelea kwenye hiyo madhabahu. Ni vya muhimu sana kuvinoti. Na wakati mwingine jipeleke zaidi, fuatilia huyo mtu yukoje.
Ana baba wa kiroho.
Mwangalie alianzaanzaje, ametokea tokea wapi. Kuwafuatilia. Wengine wanasema usimnyoshee kidole Masihi. Wewe tutakunyoshea mpaka tuangalie ulikotokea, alafu ndio tukishushe kidole. Biblia inasema ichunguzeni imani yao, alafu wafuate. Ichunguzeni mwendo wao, maisha yao yalikuwaje, ilikuwa kuwaje mpaka wakawa hapo walipo. Mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo usishangae mtu anaibuka tu kama uyoga, ukaangalia zile action na sarakasi, mwisho wake utamalizika vibaya.
Kabisa kabisa.
Kwenye amenaso ya pili, mtumishi, kuna huyu alikuwa amemwombea mtoto wake. Sasa nikasema kwamba ni mwanafunzi ambaye ni Kuingia kwenye field ya ku practice yale ambayo unayafanya, unawaambiaje watu ambao kwamba wanaruhusiwa kufanya hivyo na kujitambua kwamba jinsi ambavyo mwenzetu alivyofanya kumwombea mtoto na kuanza kuhoji kupata data zilizoko?
Unajua kuna mengine ni Mungu anakusurprise.
Yes.
Unaona? Sasa mama huyu anasema tangu nimeanza kuja hapa madhabahuni huwa tunaomba na mtoto wangu. Wakati naomba na mtoto wake akanaswa mtoto. Si akaanza kumpa maelekezo mama, kumweleza. Sasa kwenye tunaponasa kuna saa unakuta vitu vimejichanganya. Labda watu niwaeleweshe vizuri.
Ndio mtumishi.
Kuna saa unakuta mtu ananena afu linaibuka pepo, mtu ananena mara sauti ya Mungu inaongea, mara sasa kuna saa mpaka mtu anachanganyika.
Unakuwa confused.
Lazima uwe rohoni sana wakati unasikiliza.
Ndio mtumishi.
Ndio maana tunapata nafasi ya kufafanua ili watu waelewe. Na kuna wengine anachanganyika. Sasa huyu ananena hapo pepo linaongea. Wengine sasa mapepo yanaongea.
Yeah.
Sasa saa hiyo kuna sauti nyingi nyingi. Tuko kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Sasa akakuta anapewa maelekezo chanzo cha tatizo la mtoto. Sasa anaweza akasema pepo mwenyewe au Mungu akasema akakufunulia. Na kuna maswali huwa naulizaga Roho Mtakatifu. Mimi mwenyewe Roho Mtakatifu anaongea na mimi. Unaona? Sasa unahoji. Kwa hiyo kuna vitu vingi viko kwenye wakati mmoja. Kwa hiyo usije ukafikiri ni mapepo tu. Sasa huyu akapewa maelekezo kwamba kwenye mti kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Yupo binti mwingine yule alisema mama, twende tukafukue pale. Yule tukafukue pale. Hata sisi tukasema anatuanza mambo ya kufukua fukua. Unajua alisukumwa na nguvu za Mungu, yeye mwenyewe akaenda kufukua. Kufukua noti 5,000.
5,000. 5,000 na karatasi yenye picha ya mtu Ikiwa pamoja.
imefunikwa pale. Na sasa nyingine juzi napo akasukumwa tena. Kuna washirikina sana eneo lao hilo. Kafika akakuta wamechimba, walikuwa wameweka kitovu cha mtoto ndani.
Kilipotea.
Kilipotea. Wakakuta pale chini kuna kitovu.
Yeye alisema kabisa kwamba kuna wakati ambapo alikuwa anaimba, maana bado ni mchanga, akawa anaimba nyimbo za tenzi. Akashangaa kuwaona malaika yaani kama watu wanakuja kwenye mabafu wanaambia twende ukachimbe pale. Ndio pale alivyoenda kuchimba akakuta kitovu cha ule mtoto ambacho walikuwa wanajiuliza kimepotea. Sasa akakuta na majina ya familia jinsi yalivyoandikwa.
Mimi napenda kuambia watu kwamba kwa Mungu kuna mafunuo.
Ndio mtumishi.
Na shetani na yeye ana mafunuo yake. Sasa kwa sababu tumetoka kwenye uchawi, jamii zetu nyingi zilitokea huko. Watu wameona mafunuo, maono ni kwa waganga tu na wachawi tu. Sasa shida tulionao katika nyakati tulizo nazo, ujue kipi ni cha mganga, kipi ni cha kimetokea wapi. Sasa hiyo inahitaji kujua kwamba kuzijua karama za Roho Mtakatifu zinavyotenda kazi. Na hiyo nafikiri tukimaliza hili somo tutaingia kuona sasa sisi tuna vitu gani. Maana nyakati hizi za mwisho ndio tunaambiwa amemwagwa Roho Mtakatifu kutumia karama mbalimbali. Sasa si wachawi tu, si waganga tu, watu walikuwa wanakimbilia huko kupigana. Lakini sasa hivi majibu yako madhabahuni. Majibu yapo kwa Mungu wa kweli.
Lakini mtumishi, katika swala kama hilo hilo, nadhani inabidi kuwasisitizia wasikilizaji wetu kwamba wanabidi wawe wadadisi. Kwa sababu kuna tukio moja lilitokea, kwa bahati nzuri mama yule akawa mdadisi. Alikuta nguo zake zimekatwa. Akakuta suruali ya mtoto wake imekatwa kipande, akakuta nguo yake ya ndani imechanwa, imekatwa, akakuta t-shirt yake imekatwa sehemu ya tumboni. Lakini katika kukaa kufuatilia baada ya kuomba, ikaonyeshwa kwamba nenda mahali fulani utakuta zimechimbiwa katika eneo la nyumbani kwako. Kweli akaenda katika ile eneo la nyumba yake akakuta kile kitu kimechimbiwa katika eneo lile lile. Baadaye akaleta akakuta ndio vipande vya zile zile nguo ambazo zimefanyaje, zilizokatwa. Na akaeleza kwamba alikata zile kwa sababu gani. Nimekata hapa kwa ajili ya mtoto aweje, nimekata hapa kwenye tumbo ili iweje, nimekata. Kwa hiyo watu wanapaswa kuwa wanapoona jambo lolote ambalo sio la kawaida, Wawe wadadisi, wawe wafuatiliaji. Yeah. Au wakiona kama ni jambo limewatatiza basi waje hapa kwa ajili ya kufanyiwa.
Yote katika yote, nataka kuambia watu ya kwamba ulimwengu wa giza uko bize. Ni lazima na ulimwengu wa nuru uwe bize.
Amen.
Yaani kaa katika maombi, mtafute Mungu wako. Wengi wameishi katika maisha ya mateso, wanaonewa, wananyanyazwa kwa sababu ya kutofahamu ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho upo, tena ni mkubwa kuliko ulimwengu wa mwili. Maana vyote vinavyotendeka katika mwili vimeanzia rohoni.
Sawa kabisa.
Yeah. Tumalize hapo, kuna swali lolote?
Kuna swali moja tena hapa kwamba tunaona kwamba ni jinsi gani ya kuvunja hilo agano sasa. Kwamba
Sasa mfano yule mtoto alimweleza mama jinsi kuna mti kakate.
Kakate mti, kakate ule mti.
Sasa mwingine anaweza aende akafanye, kitakachomkuta atajua mwenyewe. Sasa ni vizuri kufanya maelekezo. Unaweza ukajua tatizo liko pale, lakini jinsi ya kulitatua lile tatizo bado unahitaji Mungu akuelekeze.
Muongoze.
Ndio maana Daudi anakuta hali halisi, mke ametekwa, watoto hawa vyote vimechomwa moto, amelia anakuta wenzake wanambia wewe ndio ulitupeleka, wanaanza jamani, mimi nalia na nyinyi. Mwishoni akaenda mbele za Mungu kuanza kuomba. Mungu akamwambia kuna watu wamechukua, je, niwapandie? Kuna mfalme mwingine sasa niwapandie, ambaye tulia, usiende. Unaona? Kwa hiyo unapouliza kutoka kwa Mungu anaweza kuambia tulia, shughulika.
Wako naona najenga gorofa. Si ajabu wewe upako wa gorofa una. Endelea nako kwa nyumba. Kwa hiyo kila mtu najua na mzigo, eh? Naona mfano mimi naona watu maelfu, lakini mwingine naona ni nyumba kwa nyumba. Tuliendaga na Bubujiko Nairobi. Tukaambiwa tuanze kuzunguka nyumba kwa nyumba tushuhudie. Tukasema tulishavuka huko. Tushangaza. Tukaambia tulishavuka huko, sasa hivi sisi ni ilibidi tutengeneze jukwaa tuingie kuhubiri Injili.
Amen.
Kwa kila mtu jinsi ulivyoitiwa, using'ang'ane. Kama wewe ni Yohana umeitiwa jangwani, usije ukaenda kula chips kwa Yesu yuko mtaani, la sivyo utakatwa shingo.
Kabisa.
Yeah.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu asimame kwenye wito ambao Mungu amemuitia.
Amen.
Na angalia sana, na nimefundisha Morning Glory juu ya imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo.
Kila mtu asimame kwenye zamu yake.
Kwenye nitasimama kwenye zamu yangu. Haleluya. Tunarudi kwenye somo letu la leo. Nitamalizia kile kipengele chetu cha kushughulikia mwili, lakini leo tutaangalia zaidi juu ya kuondoa utu wa kale na kuleta utu mpya.
Amen, amen.
Tunapozungumza utu tunazungumza nafsi.
Nafsi.
Unaona?
Yeah.
Unaiondoaje ile ya zamani? Maana ile ya zamani mwili umebeba vitu vyake. Unajua mwili na nafsi viko pale. Sasa kuna vitu ambavyo vimebebwa, tumetoka navyo huko tukaja navyo. Lakini kabla sijaingia hapo, hebu nijibu maswali mawili matatu, maana kesho ni siku yetu ya maswali tu. Kwa hiyo endelea kutuma maswali yako katika kupitia ya namba hii ya 0683444458. Na pia kama unataka mawasiliano na missionary wako Asajile John Masika, tumia namba 0743 60 58 79. Na wewe ambaye Mungu amekugusa kutoa sadaka, na Biblia inasema sadaka ina maelekezo. Mungu amekupa maelekezo kuleta sadaka yako kwa missionary kwa ajili ya huduma tunazozifanya ni 0748 000 171. Na maombezi masaa 24. Unapotaka kupiga simu uombewe ni 0765 37 54 32. Hizo ndio namba zetu. Okay. Je, ni nani aliyeandika Biblia? Hilo ni swali. Aliyeandika Biblia ni Roho Mtakatifu.
Kabisa. Kabisa.
Okay. Nimekuwa nikiota Roho Mtakatifu aliwatumia watu. Kuna wenzetu akina Jafari wanasemaga ilidondoka tu. Ya, nao ndivyo jinsi wanavyoamini. Lakini Biblia Mungu aliwatumia watu. Kusema Daudi anasema neno lilikuja moyoni, mimi nikalitamka mdomoni. Kwa hiyo kuna kitu alikuwa anasikia kinaongea ndani yake, anaandika. Unaona? Kwa hiyo Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu. Na ujumbe wa Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo ni Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimekuwa nikiota dada yangu anafunga ndoa. Hiyo ina maana gani wakati alishafunga na ana watoto? Ndoa imevamiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuombea kitu kama hicho wakati mtu ameshafunga ndoa. Sasa Mungu anakupa indicator kwamba hebu ifanyie check up hiyo ndoa. Kwa nini nashika pesa lakini sifanyi kitu cha maana? Amenaswa. Ni kweli. Yaani wengi wanakuja namna hii. Wengine wanasema yani pesa haipatikani kabisa, hali ni ngumu. Wengine wanasema hali ni nzuri, pesa zinakuja nje lakini sioni ninachokifanya.
Ninachokifanya.
Unaona?
Zinaingia zinapita.
Na zinapitaje? Yaani unakuta sasa inakuwaje? Mtumishi, pesa ninaingiza hasa lakini sioni ninachokifanya. Tayari kuna mchezo.
Ndio.
Unaona, si ajabu mikono sio ya kwako.
Sio ya kwako.
Yeah. Nimemuomba Mungu biashara, naota maduka, alafu yote yamejaa. Mara naota niko dukani, nauza kwenye duka fulani hivi. Nilipoenda hilo eneo kuulizia frame, Nikaambiwa zimejaa. Sasa sielewi maana yake, au mimi ndio simuelewi Mungu. Na kuna mfano mmoja, kuna mfano nimeutoa asubuhi, mwingine aliota bajaji iko nje kwenda yote.
Ameuliza swali zuri sana.
Kutoka hamna bajaji.
Sasa naye huyu kakuta frame na duka lipo moja hapo, kanyooka moja kwa moja kufika.
Na limeshajaa.
Ala, Mungu huwa anaongea kwa mafumbo Inawezekana kuna jambo linakuja sasa, ili anakuonyesha tu mfano.
Kabisa.
Unaweza ukawa na duka kubwa kama hili, japokuwa size, anakuelekeza wewe ni wa ufanye biashara
Picha. Fanya biashara.
Kwa kiwango hii.
gani. Unaona? Na zaidi ya yote unaweza ni wa viwango hivi
Wewe ni wa viwango hivi. Sasa fuatilia ili litokee.
mpaka litokee, ndio kutembea kwa imani.
Kuna maana Yusufu aliota akiwa na miaka 18,
Tembea kwa imani.
Ya,
ikaja ikatokea akiwa na miaka 32, akifuatilia tu ndoto yake.
unaona ndoto yake, naona njia alizozipitia. Naomba kuelewa kipindi umenaswa, nafsi inapokamatwa inataja kitakachotokea kwa muhusika. Je, akija kuombewa yale madhara hayatatokea? Ya, ile amenaswa tunamuua, tunamaliza, akiombewa itatokea.
Mm. Tunamaliza.
Unajua kuna manabii wamewatabiria watu, badala ya kuwaponya ndio wameongeza hofu zaidi.
Yeah.
Unakuta mtumishi, mimi nina pepo la mauti. Ah, nani kakwambia? Ah, niliendaga kwa nabii fulani aliniambia. Wewe sasa kwa nini hakulitoa?
Hakulitoa.
Lengo la unabii au ufunuo ni kujenga, kutia moyo,
Moyo,
Yes.
kufariji.
fariji.
Fariji.
Ukikuta unabii unakusababisha uchanganyikiwe,
Huzuni.
Changanyikiwe, ondoka hapo.
Yes.
ni dalili ya kwamba umetembelewa na shetani. Tulikuwa na Jafari siku moja, mama mmoja alikuja, watumishi, Mungu amesema niue mume wangu, mume wangu anakufa,
Mume
Anakufa.
anakufa.
Mm.
Kwa hiyo amekuja ili mniombee tutakase safari yake.
Safari yake kwenda kufa.
Nikakuta Jafari kweli ameanza kuingia.
hofu.
So mtumishi, sikia haya maneno. Tunafanyaje sasa? Hamna kitu hapa.
Baba wa uongo ameingia ndani.
Kuja kulipua mtambo wa kutosha. Shalom, nataka kujua Biblia inaposema usimwache mchawi kuishi, je, hakuna mwanaume mchawi?
Hapo sasa.
Ndio maana
Usimwache mwanamume kuishi, usimwache mchawi kuishi.
Mwanamke
anasema
Mwanamke mchawi kuishi.
mchawi.
mwanamke mchawi kuishi. Sasa ina maana wanawake tu ndio wachawi?
Hapana.
Kiingereza ndio kinatofautisha. Kuna wizard na witch.
Witch
Witch ni mchawi mwanamke, wizard ni mwanaume.
mwanamke.
Mm.
Wote ni wachawi. Lakini hapa kwa picha ambayo huwa naielezea mara nyingi, uchawi una originator,
Source.
Yeah.
ni mwanamke anaitwa mama wa makahaba, ambaye manabii feki, wachawi wote wanapata nguvu kutoka
Mama kahaba.
Nguvu kutoka kwake.
kwake. Kwa hiyo alipokuwa anasema usimwache mwanamke mchawi aishi, yani anga lako lisitawaliwe naye.
Mstari na
Hakikisha unapiga anga, usiache wachawi kutamba kwenye mtaa wako. Unaona? Sasa usibaki tu kupambana na
Au mtumishi hapa unaweza kusema kwa sababu uchawi una originate kwa yule mama wa makahaba.
Pambana na mama wa makahaba.
source.
Unaambiwa kwamba huyo ndio origin of all the witches and the wizards.
yeah.
Wizard.
Kwa hiyo if kama utakata mzizi, ukikata mzizi matawi yote yamekwisha, yanakosa nguvu.
Kule yanakosa nguvu.
Kwa hiyo tupige kule.
Ndio maana usiseme yule yule ndio mtesi wangu. Kamata mchawi, chomoa nguvu zake, tupa kule, atakuwa mtu mzuri.
Yeah.
Kabisa.
Chukua msaada kwanza kwa
Kwa hiyo ndio maana hata kwenye ndoa unaona mume amebadilika, angalia ni pepo gani limeingia.
Kabisa.
Wengine unakuta naota nyoka amekaa katikati yao, unaona kumbe piga nyoka, mume mwache,
Piga nyoka Mume mwache.
bado unamhitaji.
Amen, amen.
Yeah. Kwa hiyo tunaingia moja kwa moja kwenye kipindi chetu, somo letu la leo. Tulikuwa tunaendelea na kushughulikia mwili. Leo tunaangalia kidogo tofauti. Kuna utu wa kale na utu mpya. Ukiokoka unapata utu mpya, lakini ni process.
Mpya ya.
Roho inaokoka kabisa, haina shida, lakini kwenye mwili ndio kwenye shida.
Kwenye shida.
Kwenye mwili ndio shida ipo pale. Mwili hauokoki, ila unakombolewa, unatakaswa.
Unakomboa.
Unafanywa upya. Yaani unaanza kuua, unasulubishwa, unavua Yaani Biblia imejitahidi kueleza maneno tofauti tofauti kuonyesha kwamba kuna vitu vinatakiwa vishughulikiwe kwenye mwili wako.
Unaua, unaua vya kale. Kwenye mwili wako, yes.
Sehemu nyingine inasema ni mavazi unayavua. Sehemu nyingine inakwambia sulubisha, yani kiue kabisa, yani kisiwepo.
Yeah.
Unaona? Lakini unacho, lakini ukiua. Kwa hiyo tusome katika Waefeso 4:24. Hallelujah.
Amen.
Waefeso 4:24 tunaangalia jinsi ambavyo kukombolewa ni kutoka kuubadili utu wa kale kwenda kwenye utu mpya. Huo ndio unaitwa ukombozi. Yaani jinsi ulivyokuwa unawaza kabla hujaokoka uwe tofauti na unavyowaza wakati umeokoka.
Amen.
Waefeso 4:24.
Anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Unaona? Kwa hiyo kuna ukianzia 22 anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Mwenendo wa kwanza, tabia ulizokuwa nazo kabla hujaokoka
Yes.
Ndio.
unazivua. Anasema utu wa zamani, zile tabia za zamani. Kuna watu walikuja wananiambia Jafari ni katili sana, yaani ni mkorofi sana. Nikamwambia Jafari ninayemfahamu mimi. Kumbe walikuwa wanamfahamu yule Jafari wa zamani. Lakini mimi ninamfahamu Jafari wa sasa. Namuona ni mtu mpole, mtaratibu. Lakini yule wa zamani. Sasa mtu akikwambia huyu ni mkorofi, sasa yupi? Ni yule wa zamani au wa sasa? Unaona?
Amen, amen.
Kwa hiyo ujijue zamani ulikuwa hivi.
Na sasa hivi.
Paulo anasema kabisa zamani mimi nilikuwa mtukanaji, ni korofi, lakini sasa unaona. Kwa hiyo ujijue kabisa umehamishwa. Ukikuta unaambia wapi yule wapi nini? Anambia nyinyi mnamjua yupi? Yule wa zamani au huyu wa sasa? Ukiokoka we ni mtu mpya.
Amen.
Kabisa.
Marafiki zako ni wapya, tabia zako ni mpya. Kuna wengine unatakiwa ukate connection nao.
Kabisa kabisa.
Ndio kitu ambacho napenda kusisitiza. Tunapowaombea watu lazima waache maisha yao ya kwanza, waangalie maisha yao ya nuru yakoje.
Kabisa.
Anasema ule mstari Efeso 4:22, mvue kwa habari ya mwenendo wenu wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Mfanywe wapya, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ndio maana niliposema kuokoka ni Yesu anafanya, kukomboa ni wewe.
Amina, amen. Kabisa.
Kwamba Yesu ameniambia natakiwa niwe hivi. Hii hali inaendeleaje? Ni process ya wewe kufanya. Sio automatically nitakuta hasira zimeisha, automatically nitakuta ni wewe tu unaanza kusulubisha mwili. Wewe mwili unanipeleka wapi? Siku hizi tunaelekea huku.
Amen.
Sasa hivi tunatakiwa tuishi namna hii.
Yaani maana yake hapo ujifinyange upya. Ujifinyange wewe mwenyewe, ujifinyange upya, ujiweke katika
Ili afu ni inakuwa ni jukumu la kwako wewe.
la kwako. You do it yourself.
Inakuhusu.
Inakuhusu.
It is your responsibility.
Yes, it's your responsibility.
Yeah.
It's not God's responsibility.
Unaona? Ni sawa sawa umekaa nyumbani sasa, ona hiki kimekaa hiki. Si ni wajibu wako, kitoe kiweke hapa.
Kitoe, kiweke mahali pake inapostahili.
Kabisa.
Mungu anataka kiwe hapa. Kwa hiyo mambo ya wewe kuacha inahusiana na huo mwili wako. Na tulisema ya kwamba sasa mambo ya mwili ukiacha tawale ndio unaruhusu pepo.
Pepo.
Kabisa.
Sasa pepo akikukamata kile ambacho ulikuwa na uwezo wa kukidhibiti kinakuwa hakiwezekani.
Hakiwezekani tena.
Uncontrollable.
Kwa hiyo inabidi mpaka yule pepo atolewe.
Haiwezi kudhibitiwa. Atolewe.
Ndio maana Yesu akasema haina shida. Kama mlikuwa na dhambi, mmeshindwa kutawala, pepo ameingia, toeni pepo. Yeah. Kwa hiyo pepo anatolewa, mwili tunausulubisha ili utii maagizo ya Kristo.
Kabisa.
Na tuangalie pia katika Yakobo 1:12 mpaka 27. Hili ndilo andiko ambalo hasa nilitaka kulielezea kwa siku ya leo, jinsi ambavyo tuna ubadili utu wa kale na kuleta utu mpya.
Yakobo.
Yakobo. Na habari za Yakobo, huyu Yakobo alikuwa ni mdogo wake Yesu kabisa, mdogo wake Yesu, na alikuja kuokoka Baada ya Yesu kufa.
Yes.
Naitwa Yakobo. Sasa tukisoma tukianzia mstari wa 12, anasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Hapa tunaambiwa kuna majaribu, heri anayestahimili, yani anakabiliana nayo.
Mbarikiwe.
Unapita kwenye majaribu lakini yasikuangushe. Lengo la jaribu huwa ni kukuangusha.
Yes. Yeah.
Na tofauti ya jaribu na sasa shida ya Kiswahili.
No.
Yeah.
Kwenye Kiingereza kuna test na tempt.
Majaribu na mapito.
Test na tempt.
Tempt, yeah.
God test, devil tempt.
Tempt. Yes.
Shetani yani anakung'ang'aniza wewe.
Anakung'ang'aniza.
Lakini Mungu akikuletea jaribu kama alivyomfanyia nani Ibrahim.
Ibrahim.
Lengo lake ni kumpromote. Mwalimu anapokuletea mtihani, lengo lako uende darasa Sasa ndio maana anasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliwaahidia wampendao.
lingine.
Sasa tunaingia kwenye majaribu. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu Kwa maovu.
kwa maovu. Yes.
Mungu hamjaribu mtu kwa lengo la kukuingiza kwenye uovu.
No.
Anasema lakini kila mmoja. Sasa majaribu huwa yanakujaje? Ukisikia mtu napita kwenye majaribu, hebu angalia. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Yakobo anasema ni tamaa. Ukisikia mtu anasema jamani najaribiwa, mwambie ni tamaa zako.
Na majaribu,
Jamani napita kwenye majaribu ya madeni, ni tamaa.
Na ni kweli ni tamaa zako.
Ni tamaa zako.
Sababu unakuta mtu kama anakuja kukopa, ameingia kwenye matokeo yake amepata madeni, kuna picha ambayo
Unajua kwa nini tunasema tamaa? Tamaa ni kufanya vitu kwa kujiridhisha wenyewe, kwa nafsi yako mwenyewe.
Yes, kwa nafsi.
Unaona?
Mungu.
Unakuta mwingine alioa kwa tamaa zake mwenyewe.
Hisia
Hakumsikiliza Mungu. Ndio maana akasema majaribu mengi watu wanaosota nayo ni tamaa zao wenyewe.
Wenyewe.
Kwa hiyo ukitaka usiwe na tamaa zako mwenyewe, muulize Mungu anataka nini.
Kila jambo linalokuja mbele yako muulize Mungu.
Yeah. Anasema kwa hiyo majaribu, anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa sasa, kumbe sasa tunaanza starting point, ni tamaa.
Ndio inazaa.
Na ndio maana Yesu wakati wa mambo ya uzinzi anakemea, alianza na macho. Unaona pale ambapo dhambi inaanzia. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi unaona ikiisha kukomaa huzaa mauti. Kumbe kuna process bwana mpaka ukute mtu amezini, mpaka ukute mtu ameiba.
kabisa,
Kuna timing nyingi amechora, unaingia saa ngapi, unatoka saa ngapi, muda gani huwa unakuwa nyumbani, nini. Yaani ni mjadala umekaa muda mrefu. Unaona, anasema ndugu zangu wapenzi, msijidanganye, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Anasema Mungu akitoa hageuki. Mungu akikubariki hageuki. Anasema Mungu ametoa vitu vyema kwa viumbe vyake. Kila mtu Mungu amempa kitu chema. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Ni principle ya muhimu sana. Uwe mwepesi wa kusikia. Nafikiri kipindi cha Familia Bora wanaokufuatilia waliona tulikuwa tunajifunza somo jinsi ya kusikiliza.
Amen.
Sasa hapa Yakobo anasema uwe mwepesi wa kusikia. Yaani jifunze kusikiliza Kuliko kusema.
kuliko kusema.
Maana wengine wanasema tu kumbe ni shetani kamwambia. Ujue ni nani anaongea. Mara nyingi watu wananiletea tuhuma. Ehe, ukimuuliza ni nani kanasema, watu wanasema, nikasema we, yani nikitoka hapo nje nitakuta watu wote wanasema. Niambie nani kasema. Unaona? Huyo nani nikimjua itanisaidia sana. Unaweza ukakuta ni kichaa tu mmoja akasema kuanzia leo jamani rais hayupo. He, jamani nani kasema? Ukisikia ni redio gani? Na kwenye redio siku hizi hata kwenye mitandao bwana utakutana na kitu fulani amekufa, una panic watu eti kwa sababu ni kwenye YouTube.
Kabisa.
Angalia sasa mtu aliyetoa, kumbe lengo lake uingie kule, utasikia ilikuwa ni ajali ambayo mtu angekufa kabisa. Kwa hiyo tuwe makini nani kasema, ni kitu cha muhimu sana.
Yeah. Na kwa mamlaka gani?
Na mamlaka aliyo nayo ni ipi?
Yeah.
Mfano saizi nikisikia mtu amesema ni nani kasema, sema mchungaji hapa nakaa vizuri, amesemaje?
Mm.
Lakini unakuta tu mtu anakuambia Frank kuanzia leo watu wanaoingia hapa kanisani wavae suti. We. Haya. Mstari wa 20, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendei haki ya Mungu. So, msiwe wepesi wa kukasirika. Leo nimetoa ushuhuda wa mama mmoja ambaye aliona kitu fulani kwa mume wake, lakini akaamua kucheka. Unapo relax, Mungu anakuonyesha.
Mm.
Mara nyingi shetani anapenda upaniki, uwe katika hali ya kuchanganyikiwa. Utajikuta umeingia kwenye, wengi anawaza nitaolewa lini? Anawaza, anawaza. Ukishawaza Mungu atakuletea mwanaume. Sasa ndio hapa, ndio Mungu ametende. No. Nilifurahia yule mchungaji Steven Mbuze tukule tulikoenda Sekei.
Mm.
Anasema Mungu siku ananiambia yule ni mke wako, kwanza nilikemea. Maana akili zake zilikuwa zinamwaza Mungu, namna gani nitamtumikia, namna hii na hii ni nini. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine mtazidishiwa.
Mm.
Kuna watu wameingia kwenye majaribu mazito kwa sababu ya kuwaza vitu ambavyo hawakutakiwa kuwaza.
Amen.
Yeye hujishughulisha sana na mambo yako. Unapoanza kuwaza sana juu ya changamoto unazopitia, ni rahisi shetani kukutega. Na mara nyingi tumesema shetani anapitia kwenye mawazo. Angalia sana, ili wazo ninaloliwaza mpaka saa hii ni la shetani au la Mungu. Shetani anaweza akakuwazisha na akakupa muujiza wake. Anasema ni Bwana, tena jana nilikuwa nawaza, ona imetokea.
Mm.
We, angalia sana kitu gani unakiwaza. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Usifanye mambo kwa hasira. Wengine anasema ukiwa na hasira tulia kwanza. Maamuzi mengi wengi wamefanya kwa hasira. Kwa sababu mtu kamjibu fulani, basi acha, kama kihuduma chao na kwenda. Kumbe ni shetani ameona ukiwa na hasira, ukiamua ukiwa na hasira hutamsikiliza Roho Mtakatifu anapoongea.
Hata mtumishi pia ukiwa na furaha sana alafu ukaamua kitu wakati uko ndani ya furaha. Na mkumbuke yule ambaye alimkata kichwa Yohana. Si alikuwa kwenye furaha fulani alafu akamwambia sema chochote.
Yeah. Jumla ya yote, usiongozwe na hisia kufanya maamuzi.
Mm. Kabisa.
Ongozwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Hisia zako zisikuongoze, maana hata mapepo yanaweza kaingia kwenye hisia.
Ndio. Kabisa.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu.
Mm.
Kuna neno tunalipanda kwako, lipokee kwa upole. Naongelea jinsi ya kubadilisha utu wako wa kale kuwa mpya.
Wakale.
Sikiliza sana neno la Mungu. Kuna vitu unavisikiliza ndio vinakusababisha urudi kale, uendelee kutamani matango ya Misri wakati uko jangwani na wingu ndio linakuongoza. Unaona? Anza kufikiria ingekuwa kule, ingekuwa kule nini? Shughulikia hiyo issue ambayo iko hapo. Nimeokoka sasa. Zamani ningeshapiga dili, saizi hela ingekuwa mkononi. Au sio Frank?
Yeah.
Yeah. Ningeshapiga mishemishe tu cha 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 kama laki tayari nimetoka naye.
First.
Huko utu mwingine. Huku tunaongozwa na wingu.
Amen.
Likisema katisha baharini unakatisha.
Amen. Amen.
Anasema
Na hapo unasisitiza kwamba kuvua utu wa kale lazima utegemee sana kusikia sauti ya Mungu na neno la Mungu.
Neno la Mungu. Yaani hapo ndio Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Sasa lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijitanganya nafsi zenu. Vitu tunavyoviongea hapa, wengine wanasikiliza, hey, amenazo ya leo inakufundisha nini? Inakwambia uache nini? Tunapohubiri vyote hivi ni kwamba hiki sirudii tena. Unaona? Unaongea hiki, mtu anaendelea kufanya, anaendelea kufanya. Utu wake utabakia wa kale. Hata kama umeokoka utabadilika. Mungu anaongea na wewe kupitia neno. Hivi ninavyoongea kuna watu wanabadilika. Wengi wanasema yani nimebadilishwa sana na haya mafundisho. Hii madhabahu imenifundisha vitu vingi sana. Fundishwa, sikia. Iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili upate utu mpya. Ni lazima uwe mtendaji wa neno. Ukisikia kinachofundishwa kifanyie kazi. Basi kwa leo tutaishia hapa. Kesho ni siku ya maswali na majibu. Tukumbuke ya kwamba kuanzia siku ya Jumamosi mtumishi wa Mungu Jafari atakuwa pale Ngulelo kuanzia saa 2. Mungu amekuwa akimtumia sana tukiwa pamoja hapa, lakini tukaona mchungaji Naimani pale DNPC akasema, jamani, laiti hivi vitu mkiendelea kukaa hapa hapa, akasema haina shida. Kuanzia Jumamosi watu wa Ngulelo, wewe ambaye unataka private yako uongee na mtumishi uombewe, fika hapo Ngulelo saa 2 kamili mpaka jioni atakuwepo pale.
Amen.
Siku ya Jumamosi saa 2 Najua wengi wanashindwa wapate msaada wapi.
Kabisa.
Tunapanua tu. Utasikia kwa Mrombo, utasikia wapi.
Kabisa.
Tumeitwa kuwafungua watu.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Ngulelo wasikie hilo tangazo. Tunaenda kuomba
Na sio Ngulelo, tuna maeneo ya jirani.
Maeneo ya jirani.
Na yote atakayesikia.
Ya, Mungu anaweza kukuongoza pia.
Kabisa.
Yeyote anayetaka kuokoka, sema Bwana Yesu, ninakupokea.
Bwana Yesu, Ninakupokea.
Uwe Bwana, na Mwokozi wangu.
uwe Bwana Na Mwokozi wangu.
Namkataa shetani, na mambo yake yote.
Namkataa shetani Na mambo yake yote.
Jina langu lifutwe kuzimu.
Jina langu lifutwe kuzimu.
Liandikwe mbinguni.
Liandikwe mbinguni.
Katika kitabu cha uzima.
Katika kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa umeokoka.
Amen.
Karibisha kanisani. Kama uko mbali, angalia pale ambapo watu wameokoka na wanamtukuza Mungu wa kweli. Mungu awabariki sana. Tuonane kesho, ni siku nyingine. Mbarikiwe na Bwana.
Amen.